Pride.
Mtazamaji wa Global TV, ikiwa ni Septemba 14 mwaka 2023, mimi ni mwandishi msomi nikiripoti kutokea katika viunga hivi vya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, na kikubwa ni kuangazia ajali ambayo imetokea majira ya saa 11 kwa siku ya leo, ambapo jeshi la polisi kupitia kwa kamanda Justin Masejo wamethibitisha na tuko naye hapa, ambapo anaelezea ajali hiyo iliyohusisha gari aina ya HIACE pamoja na gari kubwa aina ya roli.
Ni kweli tulikuwa na bahati mbaya leo tumepata ajali ambapo imetokea maeneo ya Kisongo, ambapo gari moja aina ya ICE ambayo inafanya safari kutoka Karatu kuja hapa mjini, dereva inaonekana alikuwa anataka kupita magari mengine, lakini gari hili lilimshinda. Matokeo yake akawa amegonga mti na kusababisha vifo vya watu 6 pale pale, lakini pia majeruhi kama 8 hivi, na wanaendelea kupata matibabu katika hospitali yetu ya mkoa.
Tunaelezwa pia kulikuwa na semi trailer. Hiyo semi trailer nayo ilitokea wapi?
Taarifa za awali ambazo tunapata inasemekana, nasema za awali kwa sababu inaonekana dereva wa ICE alitaka apite katika parking upande ambao sio wa kwake. Sasa matokeo yake mbele aliona kuna gari ya lori. Sasa katika kuikwepa akawa ameingia kwenye mti, na lori ilikuwa ikitokea mjini kuelekea usawa wa barabara maarufu tunasema barabara ya Babati.
Jeshi la usalama barabarani mkoa wa Arusha ni miongoni mwa jeshi la polisi linalofanya na kutekeleza majukumu yake vizuri, ndio maana ajali zimekuwa sio nyingi sana katika mkoa huu. Una lipi la kuongea juu ya utendaji wao mzuri, lakini pia na madereva ili kuepusha hizi ajali ndogo ndogo?
Katika kitengo chetu cha usalama barabarani tunaendelea kutoa elimu, na kwa kupitia vyombo vyenu kila mara tunatoa elimu ili basi madereva waweze kuzingatia taratibu, sheria na kanuni za barabarani ili kuepusha madhara kama haya. Kwa hiyo kwa kutumia vyombo vya habari, lakini pia wakati mwingine kukaa nao, lakini pia mnakumbuka hivi karibuni tuliendesha zoezi la kukagua leseni ambapo kuna madereva tuliwapeleka kwenye vyuo tena kwa mara ya pili. Lakini lengo kubwa ikiwa ni hilo hilo la kuhakikisha kwamba ajali mkoani kwetu zisitokee, na kwa kweli kama mnavyoona leo imetokea, imekuwa ni simanzi pia kwa ndugu jamaa na marafiki pia.
Hali ya dereva ikoje, lakini pia yuko wapi? Lakini unaweza kutueleza jina lake.
Tunafanya ufuatiliaji kama navyosema ni awali, bado hatujapata na hatuwezi tukajua kwa sababu bahati mbaya hata ndugu zetu waliopoteza maisha bado hatujaweza kuwatambua. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya utafiti ili kuweza kujua nani ni nani. Baada ya hapo tutatoa taarifa kamili.
Wito wako kwa wale ambao wana ndugu zao huenda walisafiri angalau waweze kufika hapa kutambua miili ya ndugu zao, kama mtu ana mashaka na kwa sababu miili wamesema haitambuliki.
Ningeshauri pia baada ya kuwasiliana na uongozi wa hospitali yetu ya mkoa hapa, basi waweze kuja kutambua, hususan leo kulikuwa na shughuli ilikuwa inafanyika pale katika kambi ya jeshi Makuyuni. Inasemekana kuna ndugu wengi walikuwa wamekwenda pale. Kwa hiyo kama kuna mtu ndugu yake amekwenda pale, basi ni vema pia aweze kufika katika hospitali ya mkoa ili kuweza kujiridhisha pia.
Wanawake ni wangapi, wanaume wangapi?
Taarifa mpaka sasa hivi ambazo kwa bahati mbaya waliofariki wanawake, wakina mama ni wawili, lakini wanaume ni wanne.
Tupata nafasi ya kumsikia pia mkuu wa mkoa ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu waliofika hapa kwa ajili ya hali majeruhi, na pia alikuwa na haya ya kusema.
Kamanda wa polisi wa mkoa amesema kwa bahati mbaya kumetokea ajali mbaya hiyo jioni ya leo eneo la hapo Kisongo. Idadi hiyo iliyotajwa ya marehemu 6 na majeruhi 9. Nichukue fursa hii kuwapa pole sana wale ambao wamepoteza ndugu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu marehemu alale mahali pema peponi. Lakini tumeshuhudia hapa madaktari kwenye hospitali yetu ya mkoa wakijitahidi kutoa huduma ili kuweza na Mwenyezi Mungu kwamba atasimamia kwenye nguvu hizi za madaktari na watu wetu wa tiba ili ndugu zetu wapone. Tunawapa pole sana. Kwa sasa nafikiri taarifa alizotoa RPC zinatosha. Nafikiri wao kitaalamu watafuatilia na taarifa zingine za kutosha zitatolewa. Kubwa ni kuendelea kupeana usia wote kwamba kwenye usafiri tuwe na umakini zaidi. Ajali hizi hakuna anayezitegemea.
Lakini bado kibinadamu tunasisitiza umakini na kuhakikisha kwamba magari ni salama na ni mazima, na hivyo tuweze kila wakati kulinda maisha ya binadamu.
Miongoni mwa ndugu ambao wapo katika eneo hili, wapo baadhi ambao wamekuja kutazama miili ya wapendwa wao, lakini pia wapo ambao wamekuja kuwauguza ndugu zao ambao wamepatwa na majeraha, huku majeruhi wakielezwa kwamba ni 9, lakini waliofariki idadi yao ni 6, wanawake wakiwa wawili na wanaume wakiwa 4. Miongoni mwa ndugu aliyefika hapa kwa ajili ya kuuguza ndugu yake ni mwanaume ambaye amekuja kumuuguza mke wake hapa. Anaeleza kwamba yeye asubuhi, kutokana na imani aliyonayo, alipata ishara za kama maono yaliyoonyesha ajali hii, akakemea, na bahati ambayo sio mbaya kwake, mke wake alikuwa katika gari hiyo na hajafariki, amepata majeraha na yupo hapa kwa ajili ya kumuuguza.
Mimi naitwa Francis Warisuleza.
Angalia kwa mzee wangu.
Mimi ni kwenye muda kama saa 12
Ndio.
nimepigiwa na mke wangu simu kwamba amepata ajali hapa, amepata ajali alipotoka kule Makueni kule kwenye nani ya kwenye tafrija ya mtoto wa kaka yake.
Haifanye kazi.
Nilifika hapa kweli kwenye hiyo kesi nasikia kwamba kuna watu wengine ambao wamefariki. Kwa hiyo yeye mke wangu ameniambia kwamba viti imembana sana kwenye kifua. Kwa hiyo ndipo watu wakaja kumtoa kwenye viti, imembana sana kwa viti, amebana viti kwenye kifua. Kwa mpaka sasa hivi anaendelea kupata matibabu na anapata maumivu makali sana, kwa sababu inawezekana kwenye kifua au mahali ambayo mahali aliyopata jeraha kwenye mwili wake, inawezekana pia kuna nani kwa ndani, labda inawezekana kuna tatizo pia. Kwa hiyo ndio tunaangalia, anaendelea kutibiwa, tunamsubiri daktari apate matibabu, alafu tujue kama atapewa ruhusa au kama ataandikiwa kulazwa aendelee kupata matibabu.
Jina la mke wako ni nani? Lakini alikuwa anatoka kwenye tafrija ya nini? Alikuwa anatoka
Alitoka kwenye tafrija hawa ambayo mtoto wa kaka yake ambao nao hawa waliomaliza form 6 wakapangiwa kwenda JKT mwezi mitatu. Kwa hiyo ndio alikuwa anamaliza, ndipo alienda kwenye mtoto kwenye tafrija ya mtoto ya kaka yake.
mke wako anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Joyce Francis Laizer.
Asante.
Una lipi la kumwambia Mwenyezi Mungu kwa sababu miongoni mwa hao
Kweli ninamshukuru Mungu. Sisi ni watu ambao tunampenda Mungu sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji Laizer, Francis Laizer, na mke wangu pia ni mchungaji pia. Kwa hiyo kwa kweli ni Mungu ashukuriwe, kwa sababu kama si Mungu kweli ingewezekana pia mke wangu pia ameondoka. Na hii jambo Mungu alionyesha asubuhi. Asubuhi alivyoondoka nilionyeshwa mafuriko mahali ambapo kuna mafuriko barabarani, imetokea mafuriko barabarani, nikaonyeshwa damu ambayo inamwagika, na kwa kweli ilikuwa ni shetani alikuwa amepanga mambo makubwa, lakini shetani siku zote hana nguvu wala hana mamlaka yoyote. Kila alichokusudia kwa mke wangu hakika ameshindwa. Mke wangu ni mzima na naamini ya kwamba atapata pia matibabu, atapata matibabu na hakika ataendelea kuwa salama. Kwa sisi tunamtegemea Mungu na tunampenda Mungu sana.
Neno lako la faraja kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao.
Wale ambao waliopoteza ndugu zao, kwa kweli naamini ya kwamba tuendelee kumwamini Mungu. Kazi ya Mungu hatu kulaumu kwamba kwa nini wale wameondoka. Inawezekana pia, najua mwanadamu anapoondoka kuna sehemu ambapo pengine Mungu ameruhusu apitie kwa njia hiyo kwa ajili ya kwenda kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale ndugu na jamaa nawapa pole sana, poleni sana, na Mungu aendelee kuwatia nguvu na Mungu aendelee kuwafariji. Kwa kweli endelee kumtegemea Mungu. Poleni sana kwa msiba mliopata ndugu na jamaa, na Mungu aendelee kuwafariji Na kuwatia nguvu na kuwatia moyo.
Mtumishi, tufafanulie kidogo hapo kwenye maono.
Asante sana.
Uliyapata ukiwa umelala au ilikuwaje?
Nilipata wakati nimelala asubuhi baada ya mke wangu kuondoka.
Ile asubuhi wakati kashaondoka. Ukakemea ukawaje baada ya uono?
Niliamka kweli, nimekemea nikamwomba Mungu. Kweli nimekemea nikamwomba Mungu. Kwa hiyo haya ambayo yaliyotokea, basi ilikuwa shetani alikuwa amepanga mambo makubwa kwa ajili ya kuangamiza roho za watu. Maana Biblia inasema kwamba kazi ya shetani ni kuua na kuchinja na kuharibu. Hakuna usalama kwa shetani.
Okay.
Kile ambacho shetani amekusudia basi pengine kwamba aliondoka, pengine ameona kwamba amefanikiwa, lakini hakufanikiwa chochote, kwa sababu wale bado ni roho za Mungu ambazo zimeenda kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Asante sana.
Amina sana.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba the Babas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.